Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetupa uwezo na kutuwezesha kuwepo mkoani Morogoro baada ya kuwa tumeanzia ziara yetu ya kampeni ya kiroho. Hii ni ziara ya toba ya kitaifa. Ziara ya toba ni mkakati mkubwa wa kitaifa uliobeba toba na kilio cha taifa. Tunazunguka kila mkoa, kila wilaya, lakini hasa tunaangalia ni wilaya gani, ni mkoa gani, mahali ambapo Mungu anatuelekeza kwa wakati husika. Kwa hiyo tunazunguka, tumeanza na mkoa wa Dar es Salaam, tukatoka Dar es Salaam tukaenda Pwani, tukaingia polini, tukaingia kwenye mapango. Bwana akatuelekeza mahali pa kwenda kukanyaga, hali ambapo kuna machukizo ya uharibifu yamewekwa mahali pale. Sasa ni siku yetu ya tatu tukiwa kwenye ziara ya kampeni ya kiroho hapa mkoani Morogoro. Kama ambavyo Bwana ametuelekeza, niko na timu yangu, tunazunguka, tunatembea kwenda kwenye milima ya Uluguru. Bwana aliniambia hasira yake ni kubwa mno juu ya hizi madhabahu. Hizi madhabahu za milima ya Uluguru zimetolewa makafara. Ndio maana unaona mkoa unakosa maendeleo, unaona mkoa unakuwa na watu ambao si waadilifu, hata watumishi wa serikali wanakosa uadilifu kwa sababu mkoa una matambiko, mkoa una manuizo ya uganga na uchawi na ushirikina. Bwana akaniambia miguu yako lazima ikakanyage huko. Akanifundisha aliponichukua barazani kwake, akaniambia nenda kila mahali nitakapokuonyesha katika nchi ya Tanzania ukikanyaga, kwa sababu mahali hapo wamekanyaga wachawi na washirikina na wametoa makafara. Nenda kaharibu hayo madhabahu zao, kaangushe makafara yao, haribu kila kitu. Kwa hiyo tunatembea kama unavyoona namna milima ilivyo mirefu. Wale wakazi wa Morogoro wenyeji wanaojua haya maeneo ya huku juu kwenye milima ya Uluguru, maeneo ya waterflow, wanafahamu ni gharama kubwa kutoka chini kule kuja mpaka huku juu. Lakini kwa neno la Bwana alinionyesha haya mambo, akaniambia nitakupeleka kila mahali. Wakati Mungu ananituma kazi, akaniambia nitakupeleka kila mahali, kwa miguu nitakwenda, nikipata usafiri nitakwenda, lakini sitaogopa njaa wala dhiki wala kiu. Nitakwenda kila mahali Mungu anapotaka niende, mijini na vijijini. Nitapita kaya kwa kaya, nitapita kijiji kwa kijiji, nikihubiri injili ya kweli ya uamsho wa kanisa, ambayo injili hii leo imeharibiwa, imeondolewa, na hata Mungu amekasirika, hata Mungu amechukia. Anataka kuiadhibu nchi kwa sababu kanisa halionekani. Kanisa limepoteza uelekeo. Leo wachungaji wanakuja milimani kufanya matambiko. Leo wachungaji wanakwenda makaburini kufanya matambiko. Maaskofu na mitume na manabii leo wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kufanya matambiko. Bwana aliponionyesha zile madhabahu za Freemason, za Illuminati, za waganga na wachawi wanakopatia nguvu, Bwana akasema nenda karibu hizo madhabahu. Kwa hiyo miguu yangu imekanyaga mahali ambapo kuna madhabahu za mashetani, na leo nakwenda kuzibomoa na kuziharibu. Ninazibomoa na kuzivunja zote. Kila nikikanyaga mkoa ambao madhabahu yake iko hapo katika huo mkoa, itavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na imekwisha kuvunjika, wala haitasimama, kwa sababu Bwana amenituma nikanyage kila mkoa. La sivyo, Tanzania, tegemeni kipigo cha Bwana, kwa sababu machukizo yamefika mbinguni. Tulie, tuombe rehema. Mungu akanionyesha mikoa ya kaskazini na kusini itapigwa kwa vimbunga, na nimewaambia sasa imeanza Malawi. Nilisema nchi za Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, ukanda huu wa kusini na kaskazini mwa Afrika utakuja upepo kama tufani, utabeba watu na nyumba, utaua watu wengi. Na Tanzania unakuja. Lazima nisimame mpaka Mbeya, nisimame mpaka Tunduma, nisimame mpaka Msumbiji, nisimame kwa miguu yangu niende kule alikonielekeza Bwana, nisimame pamoja na watakatifu na ile timu niliyo nayo, twende tukanyage kila mahali alipotuambia Bwana tukanyage, ili hizo madhabahu zivunjike, ziharibiwe, zisisimame tena. Bwana ikumbuke Tanzania, airehemu. Kwa ziara hii ya siku tatu Morogoro, siku ya nne ya kesho ni siku ya kuweka wakfu. Nitakwenda kwenye milima ya Mindu, kule Mindu, kule juu kwenye milima kule.
Nitakwenda huko kuweka wakfu mkoa wa Morogoro ili watumishi wa serikali wawe na amani, ili wakiwa ofisini wasiibe fedha. Naweka hofu kwa madaktari, naweka hofu kwa walimu, naweka hofu kwa watumishi wa serikali, naweka hofu kwa vijana wanaotaka kuolewa na wanaume wenzao, hofu ili roho ya ushoga iondoke katika nchi. Naweka hofu kwa neno la Bwana. Kila mkoa naokanyaga ninakwenda kuweka hofu. Kila jambazi hata bomoa nyumba za watu tena, wala hawataiba tena, kwa sababu miguu yangu imekanyaga mahali pale na kwenda kuzuia tufani na hasira ya Mungu. Maana Musa alisimama kuzuia hasira ya Mungu, na mimi nasimama kuzuia hasira ya Mungu. Wako wapi watu nyuma yangu ili wasapoti utumishi huu wa kwenda mji kwa mji, mkoa kwa mkoa, kuzuia hasira ya Mungu isipige nchi? Takatifu pendwa wangu, kumbuka kampeni hii ni ya kuzunguka mikoa yote ya Tanzania. Mungu akubariki. Huko chini nimeacha timu kubwa ya watu wameshinda kupanda mlimani, na gharama yake kwa pikipiki ni kubwa mno. Wale wakazi wanajua kwenda na kurudi gharama ni kubwa mno, na kutembea ni maili ni parefu, kilomita karibu kilomita 9-10 kutoka kule chini, kilomita 9 mpaka 10 kutoka kule chini kuja mpaka huku juu ni gharama. Kwa hiyo nimechukua vijana wachache wenye nguvu nikapanda nao huku kwa ajili ya maombi. Wengine wameenda milima mingine ya mapango mengine ambako ni rahisi kufika. Kama ni wamama wameenda kule, wamama wameenda kule, huku ni parefu, si rahisi wamama kufika kwa wakati. Bwana watie nguvu wale mlio pamoja na mimi. Bwana watunze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen.
Ninajenga madhabahu ya Bwana mahali hapa. Najenga madhabahu kwa neno la Bwana katika mkoa wa Morogoro. Ninajenga madhabahu ya Bwana katika mkoa wa Morogoro. Ninajenga madhabahu ya Bwana katika mkoa wa Morogoro katika jina la Yesu, katika ziara ya siku tatu mkoani Morogoro. Bwana, mimi pamoja na timu yangu tumekuja kubomoa madhabahu za mashetani na kusimamisha bendera ya Yesu na kujenga madhabahu ya Bwana katika mkoa huu katika jina la Yesu. Mahali hapa mkoa watainuka wamama wenye nguvu za Mungu, watainuka vijana wenye nguvu za Mungu, wote waliomezwa na joka kwa jina la Yesu. Wewe joka, achia wamama. Wewe joka, achia vijana. Wewe joka, achia wababa kwa jina la Yesu. Uliowameza ukawapa miujiza ya uongo, ukawapa miujiza ya uongo katika jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika vijana. Wewe joka uliyemeza vijana wa Morogoro, wewe joka uliyemeza wa mama wana maombi wa Morogoro, uliyemeza wa baba wa Morogoro, wewe joka, kwa jina la Yesu, tapika, tapika watu wa Bwana, tapika watu wa Bwana. Madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimebomoa madhabahu shetani, nimebomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti madhabahu iliyojengwa katika milima ya Uluguru, madhabahu iliyojengwa mijini na vijijini, madhabahu ya mashetani inayofukiza nimeiangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mashetani iliyotegemewa na askofu wa uongo na wachungaji wa uongo waliofanya agano na yule joka, wamefanya agano na Illuminati, wamefanya agano na Freemason, wamefanya agano na yule mnyama. Madhabahu anguka kwa jina la Yesu. Wewe joka, tapika vijana wa Bwana. Oh, achia wa mama, achia roho ya uamsho, achia roho ya uamsho kwa jina la Yesu. Roho ya uamsho ikalipuke, roho ya matengenezo ikalipuke, roho ya matengenezo ikalipuke Morogoro, roho ya matengenezo, roho ya matengenezo ya Bwana. Watu warudi katika toba, watu warudi katika toba, wamgeukie Bwana Morogoro katika jina la Yesu. Morogoro, sikia neno la Bwana. Ewe Morogoro, sikia neno la Bwana. Wewe Morogoro, sikia neno la Bwana. Wewe Morogoro, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamsha roho ya vijana yao, naamsha roho za wamama yao, naweka roho ya uamsho, wainuke mama, wamama ni jeshi kubwa, wainuke Morogoro. Oh, watakaoibeba injili ya uamsho kwa maombi, watakaoibeba injili ya uamsho kwa maombi. Uamsho umekwisha kuja. Uamsho ndio huu. Uamsho umekwisha kuja. Uamsho umekwisha kuja. Uamsho wa Bwana, uamsho wa Roho Mtakatifu. Roho atamwagika, atamwagika vitandani mwenu. Roho alikuwa amekwama, alikuwa amekwama makanisani. Roho alikuwa hawamwagiki. Wachungaji wamelala usingizi, hawajaamka. Kwa jina la Yesu napeleka roho ya uamsho kwa wachungaji, napeleka roho ya uamsho, roho ya uamsho kwa vijana, napeleka roho ya uamsho kwa wamama, napeleka roho ya uamsho kwa jina la Yesu Kristo. Acheni njia zenu mbaya, Geuka leo enyi maaskofu, geuka leo, acheni njia zenu mbaya. Enyi mitume uongo, geuka leo, acheni kuibia watu sadaka zao.
Kwa nini Bwana Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji na mjini na vijiji ili kuihubiri Injili? Lengo ilikuwa ni kufika Yesu kwa miguu yake mahali pale na kukanyaga miguu yake maeneo ya za mashetani. Ukifuatilia historia ya Yesu, Yesu akiwa bado kijana alifika Misri. Akiwa bado mtoto alikwenda Misri. Yesu akiwa mtoto alikwenda Misri akiwa na Yusufu na Mariamu. Wakiwa Misri, Yesu alifanya kazi ya kuangusha madhabahu za mashetani zilizokuwa Misri. Alienda pale akikanyaga Misri. Kumbuka, katika ulimwengu wa roho hakuna kiroho na kimwili. Mungu ana sababu na ana dhima, na Mungu huwa ana makusudi. Sababu, dhima na makusudi. Sasa katika Agano la Kale maandiko yanaonyesha wana wa Israeli walikuwa wakikanyaga maeneo. Mungu anasema mahali mtakapokanyaga mahali hapo nimewapa. Watakatifu wanataka kupakanyaga kwa kutamka wakiwa mbali, haitasaidia. Kumbuka Yesu ni mwanzilishi wa Agano Jipya. Kwa nini Yesu alikuwa anakanyaga yale maeneo ambayo yana madhabahu za mashetani? Alienda Misri akakanyaga zile madhabahu, miungu ya Misri ikaanguka. Yesu alikwenda India. Yesu alikwenda India na miungu ya India ilianguka. Ndio maana leo Wahindi wanaokoka. Yesu alikwenda Afrika, alikwenda nchi za Afrika, akakanyaga katika nchi za Afrika, madhabahu za mahali pale za watu. Sasa kumbuka, katika ziara yote aliyofanya Yesu, alikamilisha ziara yake akamkabidhi Petro funguo. Majira ya Petro yalipokwisha, Yesu akasema, alikuwa amekwisha kutuambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili na kuwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Unaona kuna tofauti za maeneo, kuna maeneo fulani watu hawaokoki, maeneo mengine wanaokoka sana. Ni kwa sababu ya zile madhabahu. Na moja ya madhabahu ambayo Mungu anataka ivunjwe na ibomolewe ni madhabahu ambazo zipo mkoani Morogoro. Na nimekuja hapa na timu yangu ya maombi, ya wana maombi, kuhakikisha kwamba ninakanyaga maeneo ambayo yana madhabahu za mashetani na kuziangusha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa kukanyaga maeneo haya, mahali hapa Bwana amejitwalia. Mahali hapa Bwana amejitwalia. Na tumekuja kumwambia Mungu kwamba gairi hasira yako juu ya Tanzania, gairi hasira yako juu ya maeneo ya milima ya Uluguru, sema atapiga. Kwa hiyo tumekuja kusimama na kuomba toba na kumwambia Mungu agairi. Mungu agairi, akumbuke rehema. Na hii kampeni itakwenda mkoa kwa mkoa, tukinyosha mikono yetu juu na kumwambia Baba, gairi ghadhabu yako katika mikoa ulioitaja. Na wakazi wa Morogoro na mikoa jirani, jueni ya kwamba nipo mtumishi wa Bwana kuzuia ghadhabu ya Mungu juu ya taifa, kuzuia ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Mungu apate kuirehemu Tanzania, Mungu apate kuirehemu Morogoro. Nirudie pale ambapo nilikuwa nimesisitiza mambo yale matatu, yani agano, madhabahu na neno na sadaka. Tunapokuwa tukijenga ujenzi mkuu wa madhabahu namna hii, tunapokuwa tukizunguka tukibomoa zile madhabahu za mashetani, tunajenga madhabahu ya Mungu, na hii inajengwa. Kwa ikiwa mnataka uamsho katika mkoa wa Morogoro, maana yake wa Morogoro muhakikishe kwamba mnaendana na madhabahu hii ambayo inatembea. Hii madhabahu ambayo Bwana hii madhabahu imebeba sanduku la agano, na hii madhabahu ina neno la Mungu, imebeba injili ya uamsho ndani yake. Na hii madhabahu ni lazima itolewe sadaka. Tutakapotoa sadaka katika madhabahu iliyopo Morogoro ambayo nimekwisha kuijenga leo ndani ya hizi siku tatu, hii madhabahu itatoa uelekeo wa kanisa la Morogoro. Hii madhabahu itatoa dira na mwelekeo wa kanisa la Morogoro. Na kwa madhabahu hii ambayo nimeijenga kwa neno la Bwana, madhabahu hii ambayo nimeijenga kwa neno la Bwana, baada ya kuwa nime madhabahu za shetani,
Kama yule nabii kijana aliyetumwa kwenda Betheli, alipofika akapiga kelele juu ya madhabahu. Aliipigia kelele madhabahu na madhabahu ikaanguka, ikapasuka katikati, majivu yakamwagika. Kwa nini? Mahali pale kulikuwa na madhabahu ya Betheli ambayo walijenga, lakini ile madhabahu ilikaa hali ya ukiwa, na ile madhabahu ilikuwa imetupiliwa mbali. Yeroboamu akawaambia watu, ile madhabahu aliyojenga yeye ndiyo madhabahu ambayo ina Mungu wa Israeli aliyewatoa katika nchi ya Misri. Lakini alisema uongo, maana alitengeneza miungu ya ndama, miungu ya ng'ombe, miungu ya kusubu. Akasema hii ndio madhabahu na hili ndio agano na hili ndio neno la Bwana. Makuhani ambao yeye hakupaswa kuwaweka, maana makuhani waliwekwa na Mungu kupitia manabii, lakini Yeroboamu akajiwekea makuhani mwenyewe, kama ambavyo Morogoro imejiwekewa makuhani na mitume na manabii wa uongo. Kwa neno la Bwana nimekuja kubomoa hizo madhabahu zilizojengwa kwa nguvu ya mashetani, kwa nguvu ya mitume wa na manabii wa uongo na askofu wa uongo na wachungaji wa uongo wanaotumia nguvu ya joka na nguvu ya yule shetani na Illuminati pamoja na nguvu ya Freemason. Hiyo madhabahu naibomoa kwa jina la Yesu, naibomoa kwa jina la Yesu. Ninajenga madhabahu ya Bwana mahali hapa. Najenga madhabahu kwa neno la Bwana katika mkoa wa Morogoro. Ninajenga madhabahu ya Bwana katika mkoa wa Morogoro. Ninajenga madhabahu ya Bwana katika mkoa wa Morogoro katika jina la Yesu, katika ziara ya siku tatu mkoani Morogoro. Bwana, mimi pamoja na timu yangu tumekuja kubomoa madhabahu za mashetani na kusimamisha bendera ya Yesu na kujenga madhabahu ya Bwana katika mkoa huu katika jina la Yesu. Mahali hapa mkoa watainuka wamama wenye nguvu za Mungu, watainuka vijana wenye nguvu za Mungu, wote waliomezwa na joka kwa jina la Yesu. Wewe joka, achia wamama. Wewe joka, achia vijana. Wewe joka, achia wababa kwa jina la Yesu. Uliowameza ukawapa miujiza ya uongo, ukawapa miujiza ya uongo katika jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika vijana. Wewe joka uliyemeza vijana wa Morogoro, wewe joka uliyemeza wa mama wana maombi wa Morogoro, uliyemeza wa baba wa Morogoro, wewe joka, kwa jina la Yesu, tapika, tapika watu wa Bwana, tapika watu wa Bwana. Madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimebomoa madhabahu shetani, nimebomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti madhabahu iliyojengwa katika milima ya Uluguru, madhabahu iliyojengwa mijini na vijijini, madhabahu ya mashetani inayofukiza nimeiangusha kwa jina la Yesu. Madhabahu ya mashetani iliyotegemewa na askofu wa uongo na wachungaji wa uongo waliofanya agano na yule joka, wamefanya agano na Illuminati, wamefanya agano na Freemason, wamefanya agano na yule mnyama. Madhabahu anguka kwa jina la Yesu. Wewe joka, tapika vijana wa Bwana. Oh, achia wa mama, achia roho ya uamsho, achia roho ya uamsho kwa jina la Yesu. Roho ya uamsho ikalipuke, roho ya matengenezo ikalipuke, roho ya matengenezo ikalipuke Morogoro, roho ya matengenezo, roho ya matengenezo ya Bwana. Watu warudi katika toba, watu warudi katika toba, wamgeukie Bwana Morogoro katika jina la Yesu. Morogoro, sikia neno la Bwana. Ewe Morogoro, sikia neno la Bwana. Wewe Morogoro, sikia neno la Bwana. Wewe Morogoro, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamsha roho ya vijana yao, naamsha roho za wamama yao, naweka roho ya uamsho, wainuke mama, wamama ni jeshi kubwa, wainuke Morogoro. Oh, watakaoibeba injili ya uamsho kwa maombi, watakaoibeba injili ya uamsho kwa maombi. Uamsho umekwisha kuja. Uamsho ndio huu, uamsho umekwisha kuja, uamsho umekwisha kuja, uamsho wa Bwana, uamsho wa Roho Mtakatifu. Roho atamwagika, atamwagika vitandani mwenu. Roho alikuwa amekwama, alikuwa amekwama makanisani. Roho alikuwa hawamwagiki. Wachungaji wamelala usingizi, hawajaamka. Kwa jina la Yesu napeleka roho ya uamsho kwa wachungaji, napeleka roho ya uamsho, roho ya uamsho kwa vijana, napeleka roho ya uamsho kwa wamama, napeleka roho ya uamsho kwa jina la Yesu Kristo. Acheni njia zenu mbaya, geuka leo enyi maaskofu, geuka leo, acheni njia zenu mbaya enyi mitume uongo, geuka leo, acheni kuibia watu sadaka zao kwa jina la Yesu. Acheni kuibia watu wa Mungu sadaka zao. Geuka leo kwa jina la Yesu, geuka leo kwa jina la Yesu, geuka leo kwa jina la Yesu. E Mungu, Kwa nguvu zako na uweza wako, e Bwana, wewe uliyenijalia Bwana kunituma kazi hii. Wakati ule Bwana ulipokuwa ukinituma, niliogopa, niliona hii kazi e Bwana. Uliponiita nikiwa ni kandarasi wa majengo, nikiwa nafanya kazi za majengo, Bwana uliponiita nikutumikie na kunipa kazi, nilikuwa na kazi yangu, nilikuwa naingiza fedha ya kutosha, lakini Bwana ukaniambia acha kazi, nitakutunza, nitakulisha, nenda kazini. Nikaona, niliona milima hii Bwana, niliona bahari na haya maji nituma, niliona zile madhabahu za mashetani zilivyojaa katika nchi, niliziona nikaogopa, nikasema Bwana tuma mwingine. Niliona mapito, niliona mapito haya, niliona mapito haya, niliona mapito haya, niliona mapito haya. Wakati Yesu ananituma kazi, niliona mapito haya, niliona kushinda njaa, niliona kulala njaa, niliona kutembea kwa miguu, niliona mapambano katika ulimwengu wa roho. Nikasema Yesu wa Nazareti, usinitume kazi. Bwana ukaniambia utaenda, utaenda kwa neno la Bwana. Ukaniambia mimi nitaenda kila nchi, nitaenda kila taifa kutangaza habari ya uamsho, nitalileta kanisa lako lililozama katika tope. Bwana akanionyesha wachungaji wako katika bahari ya tope, naliwaona wachungaji wamevaa nguo za uchi, wamevaa nusu uchi. Nikaona maaskofu wako uchi, hawana mavazi. Bwana akaniambia, angalia wachungaji wangu, angalia watumishi wangu, wamo kwenye bahari ya mito, wamo kwenye bahari ya tope. Akaniambia kaniletee kanisa langu. Nikaona wachungaji wako uchi, nikawaona wanafanya agano na shetani, nikaona wanazini na yule mnyama, nikaona manabii wa uongo wanazini na yule joka, nikawaona wanaenda kuzimu, wanatoa nguvu za shetani kuzimu, wanawadanganya watu, wanasema ni Bwana, kumbe ni shetani. Yesu, leo nimekubali, nimefika na Morogoro kuja kubomoa madhabahu zao, nimekuja kuamsha wamama, nimekuja kuamsha vijana, nimekuja kuamsha wababa. Morogoro, sikia kwa neno la Bwana, nguvu za Mungu ziko juu yako, maana hukumu imetangazwa. Usipotubu Morogoro, usipogeuka, Bwana atakuangamiza. Usipogeuka, wachungaji mlioko Morogoro, msipogeuka, Bwana amewafuta kazi. Bwana amewafuta kazi. Maaskofu mlioko mkoa wa Morogoro, mnaodanganya watu, Bwana amewafuta kazi. Kuanzia leo nyinyi si watumishi wa Bwana tena. Hamtavaa joya ya nywele ili kudanganya watu, sawa sawa na Zekaria ile sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hamtavaa joya ya nywele ili kudanganya watu. Mmedanganya watu, mmeiba, ninyi ni wezi, mmeiba. Kwa jina la Yesu nimekuja kuwaondoa vyeo vyenu, nimekuja kuwavua kazi kwa jina la Yesu. Ndio maana nipo kwenye madhabahu hii. Bwana ameivunja madhabahu ya mashetani na leo amejenga madhabahu ya Bwana katika mji wa Morogoro. Morogoro itawaka moto, Morogoro itawaka moto, Morogoro inawaka moto, Morogoro itawaka moto wa Injili, moto wa Injili unakwenda kuwaka katika huu mkoa kwa jina la Yesu. E Bwana, Bwana naulilia mkoa huu ukarudi kwa Bwana, naulilia huu mkoa urudi kwa Bwana, naulilia huu mkoa urudi kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eloi Elohim, Eloi Elohim, Elishadai, Mungu mwenye nguvu, Baba waweza, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Na isimika madhabahu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu ya Mungu inasimama Tanzania, inasimama Morogoro, na watu wa Morogoro watauona wokovu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Morogoro imetakaswa na Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekamatwa na Mungu Morogoro. Kwako hawatatabiri manabii wa uongo tena. Wewe Morogoro, Hawatatabiri manabii wa uongo tena katika mji huu, watakaowaambia watu keki ya upako wala maji ya upako ni uongo, haitatamkwa tena na manabii wa uongo. Wewe Morogoro, hutatamkiwa tena maneno ya manuizo yao na uganga wao na uchawi wao, hautaiweza Morogoro. Morogoro nimeikomboa kutoka mikononi mwa shetani, nimempa Bwana, nimempa Bwana, nimempa Bwana. Morogoro ni ya Bwana, Morogoro ni ya Yesu. Vijana walioko Morogoro Bwana wanakwenda kuokoka, vijana wanakwenda kuokoka, vijana wanakwenda kuokoka, wamama wanakwenda kuinuka, wale choka waliotwezwa na dhambi, dhambi ya uasherati, dhambi ya uzinzi imejaa makanisani, wanakwenda kutoka wamama, wanakwenda kusimama. Wamama ni jeshi kubwa. Wachungaji, fanya wamama kuwa wake zenu, mmezini. Wachungaji mmezini, maaskofu mmezini, oh, mmetoa wake za watu. Kwa jina la Yesu Kristo, achia leo, achia leo, hamtadanganya watu wa Mungu tena, maana nabii wa Bwana amekanyaga miguu yake katika mkoa wa Morogoro kukomesha uovu, kukomesha dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Wala hamta watu barikiwa barikiwa kwa jina la Bwana, wakati ni uongo. Watu wao ni wachafu, hawaendi kwenye kweli ya Bwana. Bwana Yesu, samehe dhambi ya Morogoro, samehe dhambi ya wachungaji, samehe dhambi ya maaskofu, samehe dhambi ya wamama, samehe dhambi ya wababa, samehe dhambi ya Bwana, samehe dhambi ya Morogoro, samehe dhambi ya viongozi wa nchi walio katika Morogoro, dhambi ya viongozi ya wizara, viongozi, idara ya maliasili kwa jina la Yesu, wizara ya maliasili iliyoko Morogoro, Baba samehe dhambi yao. Wizara ya maji iliyoko Morogoro, Baba samehe dhambi yao. Samehe dhambi ya wakuu wa idara mbalimbali katika serikali hii ya Tanzania kwa jina la Yesu. Baba samehe, Baba samehe. Wizara ya kazi, vijana na samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Wameiba pesa za Watanzania, Baba samehe, Baba samehe, usiadhibu Morogoro. Samehe Bwana, samehe, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe, samehe wachungaji, samehe maaskofu, samehe Bwana. Leo wanarudi, wamesikia sauti ya toba, wamesikia sauti ya toba. Baba samehe, samehe dhambi ya walimu wakuu waliobaka wanafunzi, samehe dhambi ya walimu waliobaka wanafunzi, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe, samehe Bwana. Wizara ya elimu, samehe maafisa elimu waliofanya ufisadi, samehe Bwana, samehe, samehe waganga wakuu katika mahospitali yote, hospitali kuu ya rufaa ya Morogoro, Baba samehe dhambi ya mganga mkuu, dhambi ya wakuu wa idara zote katika wizara ya, samehe dhambi. Wameiba dawa, wameiba dawa, wameiba dawa, watu wako wamelazwa hospitalini, hakuna dawa. Baba samehe dhambi ya watu walioko Morogoro, samehe dhambi ya waganga wakuu, samehe dhambi ya manesi, samehe dhambi ya madaktari, samehe dhambi wamekula rushwa, wa mimba. Oh, daktari wa Morogoro wametolesha watoto wadogo mimba. Baba samehe mimba zilizotolewa, samehe Bwana, samehe Yesu, samehe, samehe tu, samehe tu, samehe tu, samehe Baba, kuanzia mtu mkubwa mpaka mtoto anyonyaye. Baba samehe dhambi ya watoto wako, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe. Tumetenda dhambi sisi na wakuu wetu, sisi na watu wetu. Baba tusamehe, Baba tusamehe, tusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakwenda kuiweka wakfu. Kumbuka nimesema siku ya kesho tutakuwa na maombi ya kuweka wakfu. Baba, ninaomba kwa siku ya kesho ambayo ni siku yetu ya mwisho katika ziara ya mkoani wa Morogoro, ziara ya mkoa wa Morogoro. Ninaomba kwa ajili ya siku ambayo tutahitimisha maombi ya kuweka wakfu kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana wakasimame magharibi, malaika wa Bwana wakasimame mashariki, malaika wa Bwana wasimame kaskazini, malaika wa Bwana wasimame kusini. Siku ya kesho nitakaposimama kuweka wakfu Morogoro, malaika wa Bwana zunguka anga lote Morogoro, malaika wa Bwana. Oh, ninasema na upepo. Oh, ninasema na upepo. Upepo, upepo, sikia sauti ya Bwana. Kesho ni siku ya kuweka wakfu mkoa wa Morogoro. Ninasema na giza, ninasema na giza la usiku, ninasema na giza la usiku. Sikia wewe giza, wewe giza la usiku. Kesho ninaweka wakfu mkoa wa Morogoro. Wachawi wote hawatapaa tena. Usiku wa leo hakuna mchawi atakayepaa. Wachawi wa Morogoro hakuna mchawi atakaye.
Na ungo. Usiku wa leo hakuna mchawi atakayepaa kwa jina la Yesu, maana kesho ni siku ya kukamilika. Naweka wakfu mkoa wa Morogoro, mazindiko yote hayatafanywa siku ya kesho, maana ni siku ya kuweka wakfu mkoa wa Morogoro kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna uganga njia panda, hakuna uganga baharini, hakuna uganga kwenye mito, hakuna uganga angani. Ninasema na upepo, upepo sikia sauti ya Bwana. Kila mchawi atakayepita angani, ninasema na anga, ninasema na anga. Wewe anga umeumbwa na Bwana, hapatapita mchawi katika anga la Morogoro, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema na anga, ninasema na upepo, nimesema na giza. Oh, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi wa roho na mwili. Katika jina la Yesu imekuwa. Amen.